Matisti tayari kutufahamisha kile ambacho kinajiri kwa sasa na namna gani watu wanaendelea kudhibiti korona katika mji wa Nairobi. Lydia Gachomo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tufahamishe mengi zaidi.
Naam, asante sana Kirobi na kupata kwa njia iliyo safi nje ya ofisi ya gavana wa Nairobi, na tumeweza kuzungumza ama afisa mkuu anayeongoza Wizara ya Afya hapa jijini Nairobi ama kaunti ya Nairobi kwa jina Hitan Majedia ameweza kuzungumza na wanahabari dakika chache zilizopita na kuweza kutoa mikakati ambayo jiji la Nairobi ama kama kaunti wameweza kutoa ili kukabiliana na virusi vya korona hapa jijini. Baadhi ya mikakati ambayo ameweza kusema ni kuwa wameweza kuweka VAUs kwenye maeneo mbalimbali hapa jijini ili watu waweze kuitumia kuosha mikono yao. Na pia ameweza kusema kuwa wameweza kutenga maeneo kadhaa hapa jijini ili kuweza kujenga mahala ambapo watu wanaweza osha mikono kutumia sabuni na maji. Pia ameweza kuongeza kuwa wameweza kuhimiza watu waweze kuavoid ama kuondoka mahali ambapo kuna watu wengi ili kuweza kukabiliana na virusi hivi vya korona. Pia ameweza kusema kuwa kuna maafisa wa afya ambao wanaendelea kupata mafunzo katika vituo mbalimbali hapa jijini Nairobi, akisema kuwa kunao maafisa 50 kutoka hospitali ya Pumwani ambao wameweza kupata mafunzo hayo, huku wengine 112 kutoka hospitali ya Mama Lucy wakiweza kupata mafunzo hayo. Wengine 80 kutoka hospitali ya Mbagathi wameweza pia kupata mafunzo hayo. Pia afisa huyu mkuu ambaye anaitwa Hitan Majedia ameweza kusema kuwa kama serikali ya kaunti ya Nairobi wanajikakamua ili kuhakikisha kuwa virusi vya korona vimeweza kupunguzwa ama visa hivi vimeweza kupunguzwa. Na mtazamaji, ni kuwa kuna watu 3,888 kote ulimwenguni na virusi hivi vya korona, huku wengine 62,722 wakiweza kupata nafuu hata baada ya kupata maradhi haya. Swala ambalo ni jambo la kufurahia kuwa watu hawa wameweza kupata nafuu. Wengine 45,173 wakiweza kuwa bado wako na virusi hivi, lakini bado vinaendelea kupambana nao. Na mpenzi mtazamaji, kuna masuala ambayo yameweza kuibuka. Kuna shule ambazo zimeweza kufungwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza siku ya Jumapili kuwa shule zinafaa zifungwe mara moja baada ya watu watatu kuwa na virusi vya korona hapa nchini. Na pia aliweza kutangaza kuwa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na virusi hivi, lakini akaweza kusema kuwa watu wawili bado wako na virusi hivyo. Na kwa sasa serikali inaweza lolote iwezavyo ili kuweza kupambana na virusi hivi hapa si tu hapa kaunti ya Nairobi, lakini kwenye nchi kwa jumla. Mpenzi mtazamaji, tutaweza kuandalia habari hizi na zingine kwenye taarifa zetu. Tutaweza kukujulisha mida saa 10 na saa 1 mtawalia. Kwako Kirobi.
Naam, asante.